Ninawaacha kwenye mikono salama kabisa, sina wasiwasi na yoyote hapa ndani katika kipindi chote cha miaka miwili niliyoishi Singida. Kwa hiyo ndugu yangu katibu tawala, na kukabidhi jumuiya hii ya Singida. Jumuiya hii nimeishi nayo vizuri sana. Kama wanadamu sisi si wakamilifu hata kidogo, hatuna ukamilifu wowote, tuna mapungufu ya hapa na pale, lakini wenyewe tulielewana. Walijua hapa Rasi kakasirika, na mimi nilijua hapa nimewaumiza watoto wangu, lakini baadaye tulinyanyuka tukaijenga Singida yetu. Singida yetu ni njema sana. Tuliipenda Singida, na leo nimemwona mtu amevaa t-shirt imeandikwa Singida yetu. Hii ni Singida yetu. Sasa nakukabidhi, mimi ilikuwa inatoka rohoni kwa sababu kitovu changu kimelala hapa. Sasa wewe, mimi mumeo, kitovu cha mumeo kimelala Singida. Sasa nakukabidhi Singida yetu, uendelee nayo na kutekeleza majukumu. Naomba nikushukuru sana mkuu wangu wa mkoa. Nimekaa na wewe kwa miezi 6 tu, lakini nimejifunza mengi kutoka kwako. Kikubwa zaidi ambacho nilijifariji nacho sana, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, uliniheshimu sana sana. Heshima hiyo niliiona kabisa usoni kutoka kwako, na mara ulipokuwa ukija unaniambia shikamoo mama, nilikuwa nafarijika sana, na ndio maana kweli nitakumisi sana. Maanake katika umri wa mwisho ule wa kukaribia kuondoka, unakutana na mtu anayekupa heshima kubwa, ni faraja kubwa sana. Sikuona kwamba nina tatizo. Nilikuwa nikienda tunaongea tena, atakwambia mama shikamoo, takaa. Mara nyingi uliteremka kwenye ofisi yangu, ilikuwa inanipa faraja sana. Haendi kula bila kuja kuniona mama yake. Na mimi bwana nilikuwa na udikteta wangu, na unaisikia ile sauti, ulikuwa udikteta hasa. Nikishasema nimesema. Na uzuri, ombi la mkubwa lilikuwa ni amri kwao. Lakini yote hayo niliyatekeleza nikiwa naamini kwamba ninalijenga taifa letu na hususan katika mkoa wetu wa Singida. Nilipofika hapa, tumefurahi pamoja, tumesikitika pamoja, tumecheka pamoja, tumelia pamoja, tumeanguka pamoja na tuliamka pamoja. Mpaka leo 35 years naondoka nikiwa namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Sina la kumwambia mwenye enzi aliyenileta duniani, kwa sababu alinijua kabla hata sijazaliwa. Kwa hiyo ameniamua nimalizie safari yangu ya utumishi wa umma katika mkoa wa Singida. Kwa hiyo kamati ya ulinzi naishukuru sana, nilifanya nao kazi vizuri sana. They are free, wananiita wakati wowote kama mama yao. Lakini leo nahitimisha. Wafanyakazi wangu katika secretariat ya mkoa, hii leo ni sauti ya mwisho kuisikia nikiwa kama bosi wenu. Ni sauti la zege linaondoka. Tulikuwa pamoja, tulifurahi, mlinizoea kama shangazi, kama mama, kama bibi, kama bosi. Wakuu wangu wa wilaya niliwapenda kama watoto wangu. Mliniita shangazi, mliniita mama, mama Rasi, nikafurahi. Leo nahitimisha. Maafisa tarafa wangu wako 21 walinipenda mno, wakaniita mama, na siku ya wapendanao wakaniletea keki. Kwa mara ya kwanza katika maisha yangu sijawahi kuletewa keki, lakini nilifurahi nao. Wakuu wa taasisi, nyinyi ndio ilikuwa kimbilio langu, nikizidiwa na waita, kukiwa na kitu chochote tunaitana, jamani, hiki kitu ni cha mkoa wa Singida. Na mara nyingi mliniita wewe ndo mwajiri, na mimi niliwachimba mkwara, nikasema ambaye hata kuja nikimuita asiniite mimi mwajiri wake.
Na tulifanya kazi kwa pamoja, na leo sitawasumbua tena. Lakini chama sitasema sana. Mimi nilikuwa mtumishi wa serikali nikiwa ngome ya mkuu wa mkoa, ambaye mkuu wa mkoa yeye ndo wa kwenu, kamisa wenu, na siku zote niliwaambia mimi ni mtendaji ya ukamisa, malizeni naye. Naendelea kusisitiza anayerithi mikoba yangu ni mtendaji na si kamisa. Lakini niwashukuru wote kwa ujumla katika mkoa wa Singida. Mmenivumilia sana sana, mmenivumilia na uvumilivu wenu umenifanya nimefanya kazi kwa utulivu kabisa. Ninawashukuru sana kwa uvumilivu wenu. La mwisho kabisa, ndugu zangu, nimekuwa nalizungumza muda wote niliokuwa Singida, nalirudia tena, na hili likae masikioni mwenu. Watumishi wa umma, kazi yetu ni kuwahudumia wananchi. Watumishi wa umma wa Singida, kazi yetu ni kuwahudumia wananchi wa Singida wasilalamike. Ninawaomba sana, kama nilivyokuwa na waasa hii mambo, na nyinyi mnakaa kwenye ushabiki, acheni. Kila siku nilikuwa na waasa, acheni kusema tunashukuru, tunapongeza, tunafanya nini. Nilikuwa nawaambia nyinyi ni sehemu ya mafanikio ya serikali hii ya Mama Samia Suluhu Hassan.